Wafanyabiashara katika soko la nguo la West huko Eldoret wanakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza maduka yao usiku wa kuamkia leo.
Kila mfanyabiashara sokoni West mjini Eldoret anajiuliza maswali ni wapi ataanzia tena baada ya mali yao yote kuteketezwa kwenye mkasa wa moto uliozuka usiku wa kuamkia leo.
Kisa na mkasa sielewi moto ilitokana na nini. So hata ile mali kidogo ile yenye tungeokoa tulipata kila kitu kimekwisha kabisa.
Kukuja kuna kitu yenye tulipata moto iko imechoma kila kitu, hakuna kitu tungeweza kuokoa. Imechoma mashini yote, belts za customer na manguo.
Wafanyabiashara wanasema hii ni mara ya kwanza kwa moto kuteketeza soko hili.
Kuna huzuni sana kwa sababu nilikuwa nimerestock jana na sijui nitaanzia wapi ama nitafanya aje.
Kwa hasara yangu na pia kwa nguo customer ilikuwa imewekwa ni hasara kama 400,000 hivi.
Chenye ningeomba serikali yetu ya kaunti ikiongozwa na Jonathan Bii, tafadhali, wakati soko ya town ilifungwa, wafanyabiashara walikuja soko ya West. Ningeomba tafadhali our governor, the area leaders, MP, MC mpaka MCA, mrudishe macho yenu kwa West Market. Soko ya West Market imesaulika for so long.
Wafanyabiashara hao wanasema ukosefu wa maji katika soko hili ulisababisha kazi ya uokoaji na kuuzima moto huo kuwa kazi ngumu zaidi.
Na kikubwa zaidi kwa kaunti, tunaomba maji tuweze kuachiwa huru, kwa sababu tungekuwa na maji karibu, wale ambao watu wangekuwa karibu wangechota maji wakimwaga pale. So hatuna maji, maji yenye iko inawekwa hapo lakini inafungwa.
Huwa nang'ang'ana tu hapo ndio penye napata maziwa ya watoto, na mimi ni mama mjane. Serikali tu ione tu venye itatusaidia kabisa.
Hata hesabu yake ukijaribu kuangalia hesabu yake ni karibu milioni 8 huko hivi.
Wito ni kwa serikali ya kaunti kujenga upya soko hili ambalo ni la umuhimu mkubwa kiuchumi kwa wafanyabiashara na kaunti nzima kwa ujumla.
Huku wafanyabiashara wakiendelea kukadiria hasara, sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuingilia kati na kujenga soko hili ambalo linatoa ushuru wa juu zaidi katika kaunti hii ili waweze kuendeleza biashara zao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.